Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, niko tayari sasa. Sema na maisha yangu. Sema na maisha yangu. Ni majira yangu ya kupokea kutoka kwako. Roho Mtakatifu, neema yako, kibali chako viwe pamoja nami usiku wa leo, katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Nimepewa dakika 20, ngoja niangalie saa yangu. Jua mimi ni mtu wa muda. Haleluya. Haleluya. Tumekuja kwenye mkesha wa kusifu na nini? Mkesha wa kusifu na kuabudu. Haleluya. Mwambie jirani yako umependeza sana. Mwambie umetokelezea. Umetokelezea. Unajua hapa ndo vijana mnajiachilia. Ila shangaa vijana mnajiminyaminya. Yaani majira yetu sisi. Unachungulia, unaangalia angalia kwamba yupi hapa, yupi natoka naye, yupi anafaa. Unaangalia. Sasa unakwenda unaoa mwanamke hata sifa hajui. Yaani lazima uangalie kwamba kumbe kwenye sifa yumo huyo, kwenye kuabudu yumo huyo. Unajua Biblia inazungumza kwenye Warumi ile sura 12 mstari wa kwanza. Nataka nisimame hapo tu kwenye hilo andiko. Sawa, somo la kusifu na kuabudu ni pana. Warumi 12 mstari wa ngapi? Wa kwanza. Naomba uniwekee mtumishi wa Mungu. Romans chapter 12 verse 1. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu. Sema basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Mungu ayabariki maneno yake. Haleluya. Anasema basi nasema, yani Paulo anawasihi kanisa la Rumi, anawasihi. Unajua mtu anapomsihi mtu, yani anamsihi, yani anatamani hawe vile kama Mungu anavyotaka. Anasema itoeni miili yenu iwe nini? Dhabihu. Kwanza kuna kuutoa mwili. Ukishautoa mwili unakwenda kuwa nini? Dhabihu. Alafu inapokuwa dhabihu inakwenda kwenye nafasi nyingine takatifu. Alafu ikishakuwa takatifu ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mwanadamu ana sehemu tatu. Mwanadamu ana roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba inaitwa mwili. Hema la kukutania lilikuwa na sehemu tatu. Lilikuwa na ukumbi wa nje, lilikuwa na patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Ukumbi wa nje wa mwanadamu ni mwili wake. Huo unaitwa nini? Ukumbi wa nje, mahali ambapo alikuwa anatoa dhabihu. Dhabihu zilikuwa zitolewe patakatifu. Dhabihu zilikuwa zitolewe patakatifu pa patakatifu. Dhabihu zilikuwa zinatolewa kwenye ukumbi wa nje. Kwa hiyo maana yake, yani mwili wangu lazima ufanyike kuwa dhabihu kwa ajili ya Jehova. Yani mwili wangu lazima ufanyike kuwa dhabihu kwa ajili ya Bwana. Yani mwili wangu sio wa kwangu, ni wa kwake. Yani yeye ananimiliki. Unajua kuna tofauti ya Yesu kufanyika kuwa Mwokozi na kufanyika kuwa Bwana. Anapofanyika kuwa Bwana maana yake ni mmiliki. Yani ana mamlaka juu yako. Ndio maana napo mke wangu mimi hana mamlaka juu yake mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba Sara alimwita Ibrahim Bwana. Maanake Sara alikuwa anamilikiwa na Ibrahim, na sisi tunamilikiwa na Kristo Yesu. Yesu anapokuwa Bwana kwetu, miili yetu ni dhabihu kwa ajili yake. Haleluya. Yaani unacheza kwa sababu ya Bwana. Hiyo unanielewa?
Unajua kuna watu wamejaliwa. Yaani kuna mtu ana mguu fulani mzuri, kuna mtu ana umbo fulani zuri, kuna mtu ana kiuno fulani kizuri, lakini yote ni kwa ajili ya Jehova. Yaani huo ni Bwana. Haleluya. Ndio maana sikiliza, unajua Daudi wakati anacheza, mwanamke ambaye Mikali hajawahi kumuona babake akifanya vile Daudi alikuwa anafanya, kwa sababu Daudi alikuwa ni worshiper, Daudi alikuwa ni mwabudu halisi, Sauli alikuwa ni mtawala. Kuna tofauti kati ya Daudi na Sauli. Sauli alikuwa ni mtawala, Daudi alikuwa ni worshiper. Ndio maana alipokuwa anacheza, wakati sanduku la agano analirudisha kwa mara ya pili. Kumbuka mara ya kwanza alirudisha kwa kutumia nini? Kwa kutumia gari. Wakati sanduku la agano la Bwana aliendi kwa nini? Kwa gari. Sanduku la Bwana linabeba na makuhani. Maana yake ilikuwa ni tafsiri kwamba sanduku litaondoka kuwabeba na makuhani, sanduku litaingia ndani ya mwanadamu, ndani ya mtu. Haleluya. Usikize nikwambie, kama umembeba Bwana. Ndio maana nashangaa tu mwanamke anasema, "Oh, unajua mume wangu mimi habadiliki." Wewe umembeba Bwana. Yaani wewe umembeba Bwana. Yaani Jehova anaishi ndani yako, alafu mume wako anatoka nje, inawezekana vipi? Inawezekanaje? Na rafiki yangu mmoja, baada ya mke wake alipookoka, mchungaji wake akampa mbinu. Akamwambia, sikiliza, wala usitaabike, wala usilie. Yaani iko dawa. Wewe sema na hiyo kitu, izungumzie, ikienda nje iwe kama bamia, ikirudi ndani iwe kama mpingo. Nataka nikwambie, akafukuzwa na mwanamke wa kwanza, akafukuzwa na mwanamke wa pili, akirudi ndani iko fresh, akitoka nje imekuwa kama bamia. Sikiliza, kama mwili wangu ni wa Bwana, yani anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 na kuendelea. Yaani kama mwili wangu umeungwa na Bwana, yani ninapocheza Bwana anacheza, ninapofurahi Bwana anafurahi. Yani nataka nikwambie, ngoja wapendwa, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna siri mtu mwenye moyo wa kusifu na kuabudu. Na ndio maana unajisikiza, Biblia inasema ametoa roho nzito, ametupa moyo wa sifa. Yaani mtu, sikiza, unapoingia kwenye sifa na kuabudu, ndio maana kuna situation zinakuwa ngumu sana. Yaani kuna mahali pagumu hapaeleweki. Lakini nataka nikwambie, unapomwabudu Bwana, unapomsifu Bwana, yaani kuna vitu vinafunguka, kuna mambo yanawezekana, kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako. Ndio maana sikiliza, sifa itoke ndani ya vilindi vya moyo wako. Yaani sifa, sikiza, kuna watu wamejaliwa kuimba. Mimi sina sauti, lakini nataka nikwambie, nikiwa bafuni ninaimba, nikiwa natembea ninaimba. Yaani ndani yangu kuna vitu vinatokea. Kwa sababu gani? Nimeamua kuwa mwabudu halisi. Haleluya. Yaani mtu anapokuangalia sema, hey, I say, huyu sio mchezo. Ngoja niambie kitu kimoja wapendwa. Kuna binti hapa katabiriwa kwamba mwakani utaolewa. Anza kuiona ndoa yako akiwa mwaka huu. Sema, Baba, asante kwa kunipa mtumishi wako. Asante kwa kunipa. Yaani unaanza kutabiri, unaanza kutoa. Yaani anza kumsifu Bwana kwamba Mungu ninakushukuru. Unajua sikia, ukipewa neno madhabahuni, wapendwa, hiyo ni master key. Yaani neno linalotoka kwenye madhabahu ya Mungu ali hai, alafu nabii anatamka hilo neno, hiyo ni master key kwenye maisha yako. Unajua sikiliza. Unajua watu wengi hawajajua unabii. Mungu anaposema, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kufanyia kazi ulichokisikia. Maelekezo ambayo Manoa, mke wa Manoa alipewa. Yaani kama asingefuata maelekezo, maana yake Samsoni asingezaliwa. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini neno hilo hilo aliambiwa Mariamu? Neno hilo hilo aliambiwa Zakaria. Zakaria akapigwa ububu, Mariamu akapigwa ububu. Kwa nini? Zakaria anahudumu madhabahuni. Yaani mpaka malaika akasema nini? Yaani mpaka malaika, yani nimetumwa na Bwana. Sasa sikiliza. Kwa sababu hukuniamini mimi, mjumbe wa Bwana, utakuwa bubu. Kwa sababu jamaa angeongea muujiza usingetokea. Ndio maana watu wa kusifu na kuabudu hawaangalii mlima, hawaangalii tatizo.
Yaani unapokuwa na moyo wa sifa, nataka nikwambie, ukiwa na moyo wa sifa, hata kama tatizo limekuwa kubwa kiasi gani, kwa sababu una moyo wa sifa, nataka nikwambie mlima unaparuzwa, unakuwa nchi tambarare. Hao ndio watu wanaotembea na sifa na kuabudu ndani ya mioyo yao. Ndio maana unajua, sikiza, unajua wana wa Asaf kazi yao ni kutayarisha udongo. Ndio maana waimbaji wanapoimba iconnect. Hata kama ulikuja una mawazo fulani, inawezekana umekuja pale ujala, inawezekana umekuja pale uelewi kesho itakuwaje, lakini nakwambia jiconnect. Unajua sikiza, unaona wanacheza, wanafanya, unaweza ukashangaa. Unajua kuna watu wengine wanakuja, sikiza, unajua kuna tofauti ya muabuduo na kuna tofauti ya mtu anaenda kuangalia watu wanaimba. Sisi waabuduo, maana kila mmoja anahusika kwenye sifa, kila mmoja ana sifa kwenye, yani unahusika kwenye hilo tendo, kwa sababu ibada ni tendo. Umeelewa vizuri? Tunapozungumza ibada ni nini? Ni tendo. Ibada sio ratiba. Ibada ni tendo. Kwa maana yake tunapozungumza kwamba, yani kumbuka inapokuja kwamba tunaingia kwenye kusifu na kumwabudu Mungu, maana yake hiyo ni ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu. Maana yake lazima ujiconnect na hao wanaongoza kwa habari ya sifa na kuabudu, kwa sababu kuna matatizo yako mengine yanaondoka tu unapoingia kwenye kusifu na kuabudu. Unashangaa unaondoka asubuhi tu unapokea simu, muamala umesoma, alafu unaangalia hivi kweli ndio nini? Kwanza unafumba macho kwanza, afu yani kama sioni vile. Hivi sasa imethibitishwa. Umepokea, afu unaanza kuanzia sifuri ya kwanza, sifuri ya pili, sifuri ya tatu, sifuri ya nne, sifuri ya tano, sifuri ya sita, afu unarudi tena. Au sifuri ilikuwa kwenye ya kwanza hapa. Sifuri ya kwanza, sifuri ya pili. Uamini kwanza. Mimi kuna mzigo uliingia sikuamini kwanza, nikasema ngoja nichukue salio la muda maongezi. Nilipochukua salio muda maongezi afu nikaangalia hadi nathibitisha kwamba sifuri ndio zenyewe. Nilipochukua muda maongezi nikaangalia kwa kumbe kwamba imetiki. Nikamwambia mke wangu kitu kimetiki. Haleluya. Hii unanielewa? Ndio maana jizoeshe kuimba mpendwa. Jizoeshe, yani maisha ya kusifu na kumwabudu Mungu yawe ni sehemu ya maisha yako. Yani ngoja, unajua sikiliza. Joy amezungumza hapo. Mimi mke wangu nilimpata kwenye zege. Yaani ngoma zege. Sijampata akiwa mke wangu mimi sijampata akiwa na makeup. Zege. Piga zege, yani uelewi huyu ni binti au ni nani, lakini hapo hapo nikasikia huyu ndio mkeo. Zege. Alafu mimi ndo nilifundishwa, nimeenda pale babangu akaniambia sikiza, hela hatuna. Namsikiliza mzee, eh? Akanitia fundi pale. Fundi anatufundisha kwa habari ya kuchanganya zege. Simenti ngapi? Kokoto ngapi? Mchanga ngapi? Ndoo za maji ngapi? Tukapiga kaka kaka ikakubali. Sasa wao wanabeba. Sisi tunachanganya tunaweka kwenye ndoo, wao wanabeba. Tunachanganya kwenye ndoo, wao wanabeba. Alafu nilipomuona tu, yani pale, yani moyo ukalipuka, nikasema ndio hichi hichi kitu. Yani hichi hichi. Yani siku namwambia yani anasema siku kwanza, unajua mimi nilikuwa napiga vipara toka mwanzo. Yani maisha yangu mimi nilikuwa nakula kipara. Yani mimi nimeanza kuvaa suruali ya vitambaa baada ya kuokoka. Yani ndio navaa suruali za nini? Za vitambaa. Mimi nilikuwa nakula jinsi, t-shirt, nakula kapilo, nakula keti. Yani mimi nikipita sikupishi. Yani wewe ukija mimi nakuja. Alafu tuone nani atampisha mwenzake kwenye njia. Hiyo umenielewa? Yaani ukija nakuja. Ukija nakuja. Ukija nakuja. Kwa mmoja utakaa pembeni namna hii. Sisi tuko watoto wa Sinza. Watoto wa nani? Wa Sinza. Unasikia tukaenda Manzese, tukipita Manzese unasikia mwanangu mboga draft lakini mwili nyumba mwanangu akikupiga nazimia. Unasikia mwanangu ukiangalia mwanangu mboga draft. Mboga draft unajua? Unazunguka hapa kuna marage kidogo. Hapa kuna mboga za majani kidogo. Hapa kuna kukaanga kidogo. Hapa kuna kurosti kidogo. Yaani unazunguka tu tap tap tap. Hivi unanielewa eh? Yaani unazunguka. Nenda Manzese mwanangu, wali shabaha.
Sasa sisi, mimi nakumbuka kati mamangu ananiambia unaenda boarding school, alafu Moshi. Nikajua naenda kwa Wachaga. Nikamwambia bi mkubwa naanza gym. Nilianza kupiga nondo. Yaani nilibeba weight kubwa. Mimi kwa mara ya kwanza shule nzima nimekwenda na sanduku la nyumbani. Sijaenda na mzinga wa nyuki. Na nilikwenda nalo kuanzia form 1 na nikarudi nao form 4. Wanasema Njuka anakuja na sanduku la nyumbani. Nimebeba afu. Alafu sasa nikasema advertise sivai, yani sivai. Moshi juu Upaleni huko. Kuna baridi sio mchezo. Nikasema hawa sivai suruali. Nakumbuka wakati nakwenda nimepiga pensi, nimekula laba, nimekula t-shirt, alafu nimekula kapelo. Yaani naingia kwa headmaster naliangalia namna hii, nimetulia. Alafu nakwenda bwenini unasema Njuka. Mimi nimetulia naangalia namna hii. Nikamwambia bi mkubwa kesi inakuja. Yaani ukisikia nimerudi walinipiga usiku wakanivizia. Walinipiga, yani walinipiga pe. Nilipoibuka namna hii asubuhi natembea kwenye bweni. Nasema useka mwanamke. Wewe kama unajijua una nguvu njoo mchana. Wanasema Njuka anasemaje? Au nikapata bahati na kula na form 4. Na kula na nini? Na form 4. Unajua kuna maisha ambayo sisi tumeishi. Yaani kuna maisha ambayo tumeishi. Yaani sio maisha. Unajua nikikupa historia yangu. Kwa sababu wako tuko kwenye vyombo hapa. Kuna vitu siwezi kuzungumza. Sijakachukuliwa hapa. Hiyo umeelewa? Kuna vitu ambavyo tumevifanya huko Misri. Ndio maana mimi unajua mimi nilipookoka, yaani siku moja unajua ni siku ambayo nimempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nimekaa kwenye benchi langu la mazoezi pale. Yule dada akafika katangaza juu nzima huko. Ameokoka, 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 ameokoka. Kwanza akanipiga chips nusu, akanipiga chips pale. Kwanza akaniambia unakula? Nikamwangalia hivi. Sasa basi nilikuwa nakuuliza tu. Kaambia nitakula. Kwa nikala pale nilipomaliza, nilipofika sasa mimi nikaenda nyumbani kwetu. Nimekaa kwenye benchi. Nakwambia akatangaza sasa. Rafiki yangu mmoja namkumbuka John. Akaja, kaniangalia nimekaa kwenye benchi la mazoezi. Halo. Nasikia mama nani anasema? Kaambia unasemaje? Anasema nini? Ah, basi tuishi hapo hapo. Mimi kubeba Biblia ilikuwa kazi. Sinza nzima nimeokoka mwenyewe. Yaani kuibeba Biblia ilikuwa kazi. Yaani ilikuwa mtiti. Nakwambia mchungaji wangu anakuja ananibembeleza. Kwanza kwa sababu nilipookoka mimi kwa sasa huko alipokuwa anasali babangu. Babangu alikuwa anasali sehemu nyingine, mimi sehemu nyingine. Sasa kwa anakuja kule. Wananiambia bwana inabidi kwenda uje kule. Nikaenda siku ya kwanza nikaangalia. Namwangalia yule mchungaji. Namchungulia mbele, kumbe Wahindi na wenyewe wanaokokaga. Nachungulia namna hii. Kaambia mzee acha nirudi kule kule. Akasema ah, we huku. Sasa kule uzuri wake hamna mtu ananijua. Kwa hiyo siendi seli, siendi sehemu yote. Mimi baada ya Jumapili kisha niko nyumbani. Lakini siku niliposema hivi namuogopa nani? Yaani mwenyewe nilijisemea. Yaani sasa hivi namuogopa nani mimi? So kwenye maisha yangu sijai kumuogopa mtu aina yoyote. Nikasema kuanzia sasa naenda seli. Mchungaji wangu alikuwa anaitwa Lea, huyu anamjua au anamjua? Lea. Sisi tulifunga baa Sinza. Tulikuwa tunaingia tunatoa matamshi. Unajua kuna leo kuna makanisa yamejengwa kwenye zile baa. Kwenda sana uwanja wa Fisi tunazunguka tunatamka. Mimi mchungaji wangu alikuwa ananifundisha ukomando. Anasema unakuja, yani nakaa naye tunafunga. Alafu tunafanya marching prayer ile, tunazunguka Dar es Salaam, tunatabiri, tunasema. Leo unashangaa, yani ukimwambia mtu tunafunga siku mbili kavu, shangaa watakuacha, unaweza kubaki mchungaji mwenyewe. Fa mchezo. Ah, tuko kwenye maisha ya ibada. Sema Roho Mtakatifu, nipe neema ya maisha ya ibada. Nipe neema ya kuabudu wewe. Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, ninautoa mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, Ya kukupendeza wewe siku zote za maisha yangu. Ngoja niwaambie, unajua dhabihu ni sadaka ya kuteketeza. Sasa hii ni dhabihu iliyo hai, yaani inateketezwa katika ulimwengu wa roho, lakini inaishi. Hiyo ushanielewa? Ndio maana yani, unajua kama kuna hali fulani, yani Mungu anaua, anasema itweni miili yenu kuwa dhabihu, yani kuna vitu vinauawa ndani yako, yani hali ya tamaa, hali ya matamanio, yani kuna vitu vinakufa. Hiyo ushanielewa? Ukweli halisi ukiungwa na Bwana, yani Mungu anatiisha, yani mwili wako unatiisha. Ndio maana nasema ikiwa Roho wa Kristo anakaa ndani yenu, miili yenu imekufa kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Yani kuna hali ya dhambi inauawa ndani yako. Na ndio maana unajua, sikiza, ukiona mtu anaanza kuona kiuno unajua kabisa wewe shida. Yaani ukishaanza kuona kiuno, anakatika yule. Anakatika, umemchukua pale, umemtoa pale papo, ukampeleka kwenye kitanda 6 kwa 6, umempeleka. Biblia anasema si anazini, yeye anamwangalia mwanamke kwa kutamani, amekwisha kuzini naye wapi? Moyoni. Kwa hiyo maana yake ndio maana tunapokuja hapa tunajimimina mbele za nani? Mbele za Bwana. Yaani tunautoa mwili wetu kwa ajili ya Bwana. Unajua ukishaanza kuona mimi nienda South Africa nilifundishwa. Bwana wa Kongomani South Africa wanacheza. Yaani ilifika mahali kwanza tukatulia kwanza tukasema hii ngoma hii mbona hatujaelewa? Yaani Wakongomani wanaume wanafunga kanga kwenye viuno, yani kwenye viuno vyao, alafu wanamchezea. Yaani wewe unaweza kuona kiuno, anasema nilikuwa mbele za Bwana. Ndio maana sasa ili usitafute kulaaniwa kwenye uwepo wa Mungu, maana yake Mungu anashuka, Mungu anakaa kwenye sifa. Ili usilaaniwe maana yake nao ujiconnect. Hii ushanielewa? Yaani usianze kuona kiuno, anza kuona utukufu wa Mungu juu ya huyu mtu. Haleluya. Unajua kila kitu kinachofanyika mbele za mwanadamu ni utukufu wa Jehova, ni kwa ajili ya Bwana. Unajua sikiza, haiwezekani mataifa wakacheza nyimbo zao alafu sisi tusimchezee Bwana. Yaani sisi lazima tuwe zaidi ya wao. Haleluya. Kuna mtu mmoja pasi yuko wapi yule jamaa? Bwana kacheza sio mchezo. Yaani jasho linatoka. Yaani ukimwangalia sema huyu kweli kacheza. Yaani huyu mtu mbele za Bwana ni sadaka iliyo hai. Haleluya. Haleluya. Hivi wanaitwa nani ya? Wigo Bendi. Ni Wigo Bendi? Ni makubali. Tarehe ngapi mmesema? Tarehe ngapi? Tarehe 5 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Jamani twende. Yaani manake watajimimina, yani au wanaitwa Wigo Bendi. Unajua sikiza, alikuwa ananiambia mtume hapa. Unajua wakati mwingine unajua tumekuwa sisi tumecheza sana kwenda Twanga Pepeta, kwenda mi bendi yangu ilikuwa Banza Stone ile. Kwa sababu Banza mtoto wa Sinza tumecheza naye, tumecheza. Kwa maana yake tukiingia Vatican City tunazunguka. Yaani tunazunguka wenyewe, tunazunguka. Sasa tumetoka kule tukija hapo unajua kuna flavor tukizisikia sema Jehova asante. Kumbe hata huku zipo. Haleluya. Hivi unanielewa mpendwa? Ndio maana tunapokuja unajua sikiza, sio angalia. Unajua anacheza kistafu. Hapa hakuna kistafu. Mbinguni kazi ni moja, assignment ya mbinguni ni moja. Ndio maana kuna ushuhuda mmoja nisikia, kuna mchungaji mmoja wa Korea, alikuwa haimbi, alikuwa hainuki wala hachezi. Alipochukuliwa kwenye maono kupelekwa mbinguni, alipofika kwenye